E bana, karibu mpenzi mtazamaji wa Djuma TV. Kama nilivyokuambia, tupo hapa mkoa Tanga. Lengo letu kubwa ni kuwafikia wananchi mbalimbali kuweza kueleza changamoto zao, lakini kuweza kueleza vitu mbalimbali kupitia ndani ya chaneli yetu hii ya Djuma TV. Lakini leo nimetembelea ofisi moja hapa maeneo ya wilaya Tanga, maeneo ya Zarau. Nimekutana na baadhi ya wafanyabiashara wadogo wadogo, wao watajieleza ni nini ambacho wanakipata katika biashara zao, lakini pia watatuambia ni mazumuni gani ya kufungua biashara hii. Basi usikose, kaa nami ili uweze kupata vingi ndani ya Djuma TV.
Kwa majina naitwa Emmanuel Benedicti Msaki, ni mkazi wa wilaya Tanga mjini, ni mfanyabiashara, nafanya biashara ndogo ndogo, nafanya biashara na duka la nguo, nguo za kike pamoja na cash point ya mawakala hapa. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kunipa uwezo wa kufika hapa nilipo. Pili, nashukuru kwa chaneli hii, TV kubwa ya Djuma TV kwa kunitembelea na kuona kitu gani nafanya na kuwaonesha wananchi kwamba kunitambulisha kwa wananchi kwamba ni biashara gani nimewaletea.
Wewe ukiwa kama mkazi wa Tanga lakini pia ni mfanyabiashara, unaizungumziaje Djuma TV?
Kwanza kabisa Djuma TV ni TV ambayo inatusaidia sana kwa wakazi wa Tanga. Haina ubaguzi na haiangalii rangi wala kabila, kwa sababu kama leo amenitembelea hapa kuja kuona nafanya nini mimi kama mfanyabiashara mdogo, kwa kweli nashukuru sana, nashukuru sana kwa hapa walipofikia, na naombea kwa Mungu aweze kufikia mbali. Kwa nashukuru sana Djuma TV, nashukuru sana kwa kuja na nashukuru sana kwa support, na imani tutakuwa wote kwa kadri siku zinavyozidi kwenda watakuja tena na wataona maendeleo yangu. Nashukuru sana.
Ukiwa kama mfanyabiashara, unazungumziaje kuhusiana na biashara katika eneo lako ili uloanzisha, watu wako ambao wanakuja, nikimaanisha wateja, lakini pia changamoto ambazo unakutana nazo katika biashara hiyo?
Kwanza kabisa kwa wakazi wa Tanga nashukuru Mungu amenipokea. Wamenipokea majirani ambao nimewakuta katika biashara pia wamenipokea. Wamenipokea kwa mikono miwili, na naweza nikasema wamenipokea kwa sababu wananisupport, wanakuja wanaona bidhaa zangu. Sio kila mteja anayekuja lazima atanunua au nani kwa first time, lakini swala la wao kuja na kuulizia kitu gani nimekuja kufanya ni kuonesha kwamba wapo tayari kusupport. Na wamenipokea kwa namna nyingine, kwa maana nashirikiana nao vizuri kwenye mambo mbalimbali ya kijamii ambayo lazima tushirikiane kwa hapa. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hilo, wamenipokea vizuri sana. Nashukuru sana.
Tukiangalia katika ofisi yako ni duka moja, lakini humu ndani kuna ofisi mbili. Ulisema kuna uwakala, lakini pia unajihusisha na uuzaji wa nguo za wanawake. Je, unawezaje kujigawa kwa upande wa wakala lakini pia kwa upande wa nguo ili usimkere mteja wako?
Kwa sababu ndo naanza, mimi ninaanza saizi na mudu kuhudumia cash point pamoja na duka la nguo la wanawake. Ila katika Grow ambapo nategemea ndani ya kukua nitaweza kuajiri wakazi wengine watakao kuja kunisaidia katika ofisi hii, maana malengo ni kufika zaidi ya hapa. Malengo duka lijae kabisa, liwe na nguo kila sehemu, ukuta usionekane kabisa. Yaani inategemea kufika mbali zaidi. Kwa hiyo nitakuwa na wafanyakazi, siwezi kujua kwa idadi gani, lakini na imani hata cash point yenyewe itakuwa na mfanyakazi zaidi ya mmoja nitakapokuwa nimeleta mashine za NMB, CRDB na nyingine.
Wewe ukiwa ni mzoefu wa biashara hii ya wakala, hebu mpe mtazamaji labda umtoe ile hofu aliyokuwa nayo kuhusiana na dhana aliyojiwekea kwa biashara ya wakala kwamba kuna kutapeliwa.
Kikubwa kabisa ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu akuepushe na hizi riski ambazo zinaweza zikatokea kama hivyo ulivyosema, kutapeliwa, kufanyeje. Sio kwenye wakala tu, biashara yote ambayo unaweza ukatapeliwa, chochote kinachohusika na fedha na wateja, hayo mambo ni yapo. Kwa hiyo unabidi ufanye maamuzi, na kikubwa zaidi ni kuwa makini katika biashara na kufanikisha hilo.
Na vipi katika biashara ya nguo? Kwa sababu tunajua kwamba nguo ni biashara ambayo ni ya msimu. Kuna kipindi cha sikukuu ambapo wateja wanakuwa ni wengi, lakini kuna kipindi ambacho inakuwa ni siku tu za kawaida, wateja sio wengi. Je, kwako imekaaje?
Kwangu mimi nimeweza kutatua tatizo la biashara za msimu kama ulivyosema kwamba kuna nguo za msimu. Mimi nimetatua kwa sababu nimeanza na nguo za wadada na mama wa kike kwa ujumla, lakini Siwezi kusema kwamba na nguo za msimu, mimi na nguo aina zote, kwa sababu kuna nguo ambazo unavaa wakati wote. Nguo ni kitu ambacho kinahitajika wakati wote. Kwa hiyo mimi na nguo za wakati wote, sina nguo tu za msimu kwamba hizi ni za sikukuu za nini, hapana. Ila na nguo za ndani, na nguo za kila siku za wafanyakazi, na nguo za kila aina. Kwa hiyo sipo kwa ajili ya msimu fulani kwamba niuze sana, hapana. Nipo kwa ajili ya kuuza kila siku, na mteja naangalia, na watu wanaonizunguka, na wauzia watu wa rika zote, watu wa kazi zote.
Wewe ukiwa kama mfanyabiashara umejiandaaje katika kuwahudumia watu wako au wateja wako katika kipindi hicho cha kuelekea sikukuu za Kwaresma pamoja na sikukuu ya Eid?
Kwanza kabisa namshukuru Mungu sana katika nyakati hizi za katika kipindi hichi cha sikukuu ambazo zipo mbele yetu, kwa sababu ni mwezi wa kutoa. Mimi kama mfanyabiashara ambaye naanza, naona baraka za Mwenyezi Mungu, nimejiandaa kwa kuwapa ofa wateja wangu. Wateja wangu watapata ofa zaidi pamoja na ofa za Pasaka katika nguo zangu. Na leo katika Djuma TV nawaambia wateja wote, kipindi hichi cha Eid usisite kuja dukani kwangu, kuna ofa. Kuna ofa kwa wateja wangu, na ofa zitakuwa nzuri kwa sababu ni mwezi wa kutoa na ni mwezi ambao wa kumrudia Mwenyezi Mungu na ni mwezi ambao tunapata baraka zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nipo tayari kwa kuona wateja wangu wanafurahia na wanapata huduma nzuri kutoka kwangu, hasa hasa kipindi hichi cha mfungo wa Ramadhani pamoja na Kwaresma.
Leo unaongea na Djuma TV, wewe ukiwa kama mfanyabiashara ambaye ni chipukizi, ambaye ndio umeanza kufanya biashara. Je, unamshauri vipi yule ambaye anatamani kuanza biashara lakini anapata hofu kutokana na maneno ya watu, lakini pia anapata uoga namna ya kuiendesha biashara? Toa ushauri wako kwa mtu ambaye anatamani kufanya biashara lakini anapata hofu.
Kwanza kabisa na washauri mimi kama mfanyabiashara ambaye nimefanya usubutu wa kuanzisha biashara kwamba hakuna kitu kibaya kama hofu na hakuna kitu kibaya kama kushindwa kujaribu. Hakuna kitu kibaya kama hofu na hakuna kitu kibaya kama kushindwa kujaribu. Tuweze kufanya, tufanye vitu, tusikae tu na kuogopa, maana watu wanaweza kukupa hofu, lakini kiuhalisia biashara ni kitu kizuri sana, ni kitu ambacho kinakutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine, kinakutoa kiuchumi, na kama unavyoona uchumi wetu unategemea sana kwenye biashara. Kwa hiyo ni watoe hofu wa wafanyabiashara wadogo, ni watoe hofu wenye malengo, ni watoe hofu wenye vitu mbalimbali. Kikubwa ni kuwekeza elimu, ubunifu na kumtanguliza Mungu. Vyote vinawezekana.
Wito wako kwa wananchi na wakazi wa jiji la Tanga, lakini pia kwa watu wote wanaofuatilia Djuma TV.
Naomba tufuatilie sana chaneli hii kwa sababu inatangaza wafanyabiashara. Pia tunaangalia kwenye Djuma TV, tunajifunza kwa wafanyabiashara wenzetu waliofanya usubutu. Kupitia Djuma TV utaona wafanyabiashara wadogo ambao wamefanya usubutu, utapata mawasiliano nao, utapata mawasiliano na wafanyabiashara wadogo na utawauliza changamoto wanazozipitia na wanazikabili vipi na ni namna gani ya kuishi katika mji huu mzuri wa Tanga. Kwa hiyo kupitia Djuma TV tumepata faida hiyo, na leo Djuma TV wenyewe wamekuja dukani kwetu. Hii ni support kubwa sana, ni kitu ambacho wao wamekuja kuona kwamba nimeanzisha na wamekuja kusupport. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, nawaombea sana kwa Mungu aweze kufikia katika malengo yao.
Djuma TV haikuwa nyuma kumfikia hapa S Collection na kuweza kufanya mahojiano na ndugu yetu Emmanuel. Mimi sina la ziada, naitwa Zube Presenter kutoka Djuma TV, lakini nyuma ya kamera ni Esther Emmanuel.